Nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha mdau wa maendeleo ili yeye na yeye aweze kusema maneno mawili na kujitambulisha. Baada ya hapo tutaendelea na uongozi wa waheshimiwa madiwani. Karibu.
Asante, asante. Lihagule hodi, Masasi hodi. Asante. Kama ambavyo wamenitambulisha, mimi naitwa Melkioni Ndofi, ni mwanaludewa na ni mdau wa maendeleo ya Ludewa. Nimefika hapa kushuhudia ngoma, utamaduni ambao mimi napenda sana ngoma, hasa Kihoda. Napenda sana ngoma hasa Kihoda. Na kila ninapopata muda palipokuwa na ngoma lazima nifike. Lakini leo tumeshindwa kuleta kikundi chetu cha kutoka Lupingu kwa sababu kama ambavyo mnafahamu, kama mwezi mmoja hivi walipata ajali wakati wanaenda Ngelenge kucheza Kihoda. Kwa hiyo bado tunaomboleza, ndio maana leo tumeshindwa kuleta, lakini nimefurahi sana. Ila na vitu vitatu ambavyo nataka nishare leo na wana Lihagule. Cha kwanza, nimekuta watu wengi sana wako hapo nje. Huu ni utamaduni, natamani kila mmoja afurahie utamaduni. Mwenyekiti, kwa ruhusa yako, naomba fungua mlango watu waingie, mimi nitalipia, ili watu waje kuona wenzao wanafanya nini. Fungua mlango watu waingie wote, mimi nitalipia hizo gharama. La pili, naambiwa kuna usiku tena ya usiku tutaongea. Cha pili, kuna vikundi ambavyo sijaviona. Natamani mmetoka mbali, mmetumia gharama zenu usafiri na nini. Mimi nitawachangia. Ninachotoa hapa ni kuchangia tu usafiri. Kwa vile vikundi ambavyo sijaviona, naomba uongozi wa kijiji waje hapa mbele niwakabidhi kabla hatujamaliza. Nitatoa shilingi 50,000 50,000 kila kikundi. Nitatoa 50,000 kwa kila kikundi ili kuchangia gharama za usafiri na muweze kwenda majumbani mkiwa na amani. La mwisho ambalo mtendaji amelizungumza. La mwisho ambalo mtendaji amelizungumza, mkachague viongozi. Msije mkalalamika kwamba kiongozi huyu mbaya. Nendeni mkajiandikishe kupiga kura, mkachague viongozi wenu wa serikali za mitaa ambazo dirisha sasa liko wazi. Naomba mkafanya hivyo. Hivyo ndio vitu vyangu vitatu ambavyo nilikuwa nataka kusisitiza. Asanteni sana.